Mambo vipi? Mimi naitwa Davistar Mata, Mr. Facts, mtu wako makini, Mr. DM, Mr. Everything. Karibu sana katika kipindi cha Mikasa, na hiki ni kipindi ambacho kimekuwa ni mfululizo wa simulizi, matukio, vitu ambavyo watu walivipitia katika maisha ambavyo ni vigumu sana, pengine hujawahi kuvipitia, hujawahi kuvisikia, na ni kwa sababu ya aina ya maisha ambayo watu wamekuwa wakiyapitia katika utaratibu huo wa kutafuta maisha, changamoto. Kwa leo tuko na mtu hapa ambaye huyu yeye alikutana na majanga mengi sana na mpaka sasa hivi bado anapitia katika hivyo vitu, lakini tukio lake la kwanza kabisa, matatizo ambayo kayapitia ambayo ni ngumu sana kuyasahau mpaka leo, waliwahi kuzamia. Kama ambavyo unajua, ukiwa kuna umri fulani na maisha ya watu wa aina fulani toka maeneo fulani, waga wana utaratibu wa kutaka kuzamia. Sasa huyu bwana alikuwa na wenzake, wakaja wakazamia, walipanda ile meli, lakini sasa kufika huko katikati wakakamatwa. Walivyokamatwa, basi kilichotokea pale, wale watu wana ile meli wakawatosa katikati ya bahari, na ambacho waliamua wakifanye wao, waliwapa Biblia, waliwapa na maji na boya, wakawaambia nyinyi, wakawarusha kwenye maji. Sasa huko lengo lao lilikuwa ni kuwaua, lakini bahati nzuri sasa ikatokea kuna watu walikufa hapo, lakini huyu bwana alipona, kwa maana ya walikaa sasa pale kwenye bahari kwa siku kadhaa. Nikisema hivi, unajua unapata picha ya upo katikati ya maji, uko mwenyewe tu uko pale, kuna shida gani unaipata pale? Huyu bwana ana story kamili. Lakini kutoka hapo pia alivyokuja akaja akarudi, akaja akakaa, baadaye akapata changamoto tena, akasema hataki kwenda tena South Africa SA, lakini katika njia za panya ambazo sio njia halali. Huko na kwenyewe pia alikutana na mambo mengi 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 sana ya kutisha ambayo sio ya kawaida, kwa sababu alikwenda Msumbiji. Msumbiji kule kuna muda wakatekwa na waasi, wakawa wapo kwa waasi, chini ya waasi, na huko naye waliishi porini kwa muda wa siku nyingi sana. Kwa kuna mambo mengi sana ambayo yalitokea kule, mpaka wakakutana na mzungu ambaye anaishi porini huko peke yake. Sasa kumbe yule mzungu ambaye alikuwa hakijui, kumbe alikuwa ni kama anatumika na CIA, ni double agent, anafanya kazi katika pengine serikali au kwa waasi, ingawa serikali inaweza kumuona ni mtu wa kawaida, lakini kumbe anatumika na ndio pengine labda alikuwa anapewa silaha labda na CIA wapi huko, ili uasi pale uendelee. Kwa hiyo alikuwa yuko pale, ana picha kamili ya msituni, tabu zilizopo kule. Kwa hiyo anafahamu vizuri sana. Tuko naye hapa, atatupa simulizi ya maisha yake toka alikoanza mpaka kufikia sasa hivi. Mambo vipi?
Oh, fresh ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Kama kawaida, niambie.
Shwari.
Naona umenitimbia.
Nimekutimbia bana. Nakumbuka tuna kama wiki tatu hivi nilikwambia niko Mwanza.
Katikati ya jiji. Ndio mwanangu. Mwanza, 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 maana jana unaona simu nikaona fresh vipi lakini?
Poa, inakuwaje?
Alete habari.
Shwari.
Nipo ndugu yangu.
Watu wanakufahamu kwa jina gani sana huku kwako?
Mimi mwanangu jina kubwa sana naotumia ni kama vile Latino. Latino ni wale jamaa fulani wa Amerika ya upande ya kusini kule Colombiano.
Kusini, Mexico wapi huko?
Yes, umeona mwenyewe nilivyojibrand nini wala yani ni watu fulani ukiwaona warembo lakini ndo watu ambao wanajulikana kwamba anaweza akakupiga kisu huko anakunyonya mate. Hao jamaa achana nao kabisa. Wavaa mashati fulani, watanashati, wazee wa kuchomekea. Umeona bwana American Singer. Umeona Puerto Rico.
Kwa wewe ni mfano wa watu hao. Yaani unaweza
Jamaa na wakubali na mimi nimeamua kujinani kwa hivyo kutokana na aina ya mazingira nilopitia. Unaweza ukanichukulia poa, lakini harakati zangu sio zile za kipolepole.
Ni hatari.
Lakini ukiniona unaniona safi, si unajuaga kama wabongo washazoea mtu kupitia shuruba au mafia lazima awe na sura ngumu. Umeona, au jambazi lazima atishe. Sasa sisi ukituangalia tuko smart, afu tulipopita ni hawagusi.
Hatari.
Hatari baba.
Michoro yote hii ni kwa hii ni buibui au nini?
Huyu spider huyu ni the message kwamba sisi watu wa imani yetu Islamic, huyu alimsaidia mtume wetu katika pango fulani. Umeona bwana, wakati mtume ana escape kuna bodyguard wake. Umeona, alifika eneo akaingia sehemu, au sio? Afu jamaa akajenga fasta lile eneo, afu njiwa akataga. Umeona pale jamaa walivyokuja, maana walikuwa na mtaalamu wa kusoma nyayo. Wakaambia bwana, huyu jamaa kaingia hapa, lakini wale wengine hakuweza kukubaliana naye kwa sababu akamwona huyu jamaa kafunga. Ina maana hata ingeingia mjusi angejulikana mle. Inawezekana vipi akaingia humu binadamu? Umeona bwana, ndo akawa amemsave mtume njia hizo hapo, umeona bwana.
Kwa hiyo ni kwa sababu ya dini, kwa sababu na wewe ni Muislamu pia.
Message, yani tattoo zangu zote zina ujumbe.
Aya, ziko nyingi, tutazichambua sana huko mbele, lakini kwa kuanzia, sababu umepitia mambo mengi sana na yote ilikuwa ni katika utafutaji.
Ziko nyingi, ziko nyingi.
Unajua kila mmoja anatafuta hela, anatafuta maisha na kila mmoja ana njia yake.
Yeah.
Wewe ilikuwaje mpaka ukawaza kuzamia, pengine ukahisi ndo njia pekee ambayo inaweza kuwa nzuri huko, na story mwanzo ilikuwaje mpaka kufikia huko?
Mimi kwanza mimi harakati kitambo, kutokana mimi ni mtoto wa baba, yani mimi sikulelewa kimama mama, umeona bwana. Mimi mama yangu alimwacha mzee akiwa sisi tukiwa madogo sana, na baba alikuwa mbishi, akamwambia we nenda wanangu niachie.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sisi tukawa tunakuwa na baba na kina baba mazingira yale ya kisoja, umeona bwana.
Yeah. Mm. Yeah.
Nilipofikia umri fulani tukaingia, kwa sababu tulikuwa maeneo ya pembezoni ya bahari ya Hindi hii Bagamoyo, Mbweni kule ni upande wa bi mkubwa wangu.
Mm. Ni wapi? Yeah. Mm. Mm.
Tukaamua kwenda yani kule. Mimi baadaye baada ya shule ile utata utata sielewi, umeona bwana, maana nimeishia darasa la sita la saba nimeishia kuchungulia tu, umeona bwana.
Yeah. Mm.
Basi mimi pale nilichokifanya ndugu yangu, nikajiunga na masuala ya uvuvi, umeona bwana eh?
Mm. Yeah. Aha.
Nikajiunga na masuala ya uvuvi huu wa kawaida wa kuvuta nyavu ambazo tunavua samaki sio kinani, lakini baadaye nikapendezewa kuingia kinani, nikakutana na wanajamaa zangu watoto wa Kibagamoyo wanapiga maji sana.
Ukawa mvuvi. Yeah. Wanaogelea.
Yani wako vizuri wao, wanavua koana, umeona bwana, vua nguru, umeona bwana, wanavua samaki wale ambao wanakaa maji marefu, umeona bwana, kama jodari, sewa, umeona bwana.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Wakaniambia mwanangu, twende fronti, kwa nini una maji madogo, tuingie kinani huko deep huko, umeona.
Yeah.
Basi jamaa wakanichukua, mwisho wa siku mimi nikaingia katika anga zao sasa, ambao nikawa nakutana kweli kwamba wimbi nyumba, maji kina kirefu mita 100, nanga uweki mikondoni.
Mm. Mm. Eh.
Umeona, mwisho wa siku tukawa leo tunafanya shughuli zetu za kivuvi, tunalala katika visiwa kama hapo kuna Chumbe, Pungume, Kwale, ni visiwa ambavyo vinakaribia na Zanzibar.
Hayo majina ya Kwale ni ah.
Hivyo ni visiwa, kuna Pungume, Chumbe, Kwale. Pale Pungume kuna mzungu mmoja pale anaishi, huwa sometime tunafika pale tunachukua maji ya kunywa, tunarudi kwetu nani katika dipu kwa ajili na kuendelea na uvuvi.
Eh. Eh.
Umeona, hivyo ni visiwa Pungume, Chumbe, Kwale.
Eh.
Ni visiwa vya hapa katikati tu.
Mm.
Lakini baadaye sasa
Mm.
mimi nikaona kwa nini mimi nisielekee ugaibuni?
Ughaibuni. Kwani ulikuwa upate pesa hapo?
Pesa nilikuwa napata, lakini ile pesa haiwezi kukidhi mahitaji yangu, kwa sababu ile kazi mimi sikuwa kwamba ndo na udhoefu nao, nilikuwa naianza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa kwangu ina ugumu, ushaona eh?
Ulikuwa unaanza. Mm. Eh. Eh.
Ilikuwa kwangu ina ugumu, na pesa nilikuwa nayoipata nikaona bado, kwa sababu mimi nilikuwa na itikadi kwamba siku moja mimi nende zangu mbele nikatafute maisha.
Eh.
Yaani pale zile zilikuwa njia tu.
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Hiyo sasa katika nakumbuka kama kwenye 98 hivi.
Ah, kumbe muda mrefu.
Kitambo kidogo mwanangu.
Eh. Eh.
Kitambo kidogo.
Lakini kipindi hiko ulikuwa ukipata taarifa kwa watu ambao wanaenda ughaibuni, wanazamia, wanafanikiwa.
Enzi hizo njia ngumu, ila mtu akitoboa, kwa sababu watu wameanza kuondoka hapa toka katika 90 na yani ambao mimi nawafahamu ambao waliondoka wameondoka katika yani 95 ule utawala nani Mkapa anaingia madarakani kipindi kile, ambao walikuwa wanagombea nani na kina Mrema ile kipindi kile ni sisi ala mageuzi sasa tuko Pweni enzi zile ambao Mkapa anaingia madarakani.
Mm. Mm. Eh. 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 Mm.
Kuna wana toka kipindi kile, mimi bado mdogo mdogo, lakini ile walikuwa washanyuka. Na kipindi hicho hapo hicho mtu ukitoboa ukiingia kule, yani ukifanikiwa, yani wewe umetoka.
Mm. Mm. Mm.
Lakini katika uhalali ilikuwa ni ngumu sana wewe kupata visa.
Mm.
Umeona bwana, yani wewe utaulizwa maswali mpaka ujue kuongea Kiingereza, sijui mambo kibao.
Eh. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona njia nyepesi kipindi hicho.
Mm.
Umeona mpaka ile 98, 99, umeona bwana, meli.
Mm. Eh. Aha.
Basi siku hiyo Nikaona sasa wazo lile limenijia lile.
Ulikuwa mwenyewe au kuna mtu alikushirikisha?
Yaani pale tulikuwa wote ambao vichwa maji ambao ndo leo tulikuwa tuna mpango huo.
Eh.
Tulikuwa tuna mpango huo wa kusepa, na ishu ambao tuliofanya mpaka sisi tuondoke, umeona, tuliona kwamba kuna uwepesi kwa sababu sisi tunayajua maji.
Eh. Mnayajua maji kwa maana ya kuogelea au?
Yani tunayajua maji kwamba tunaijua chumvi, yani tunajua, yani ukitutupa kwenye maji
Eh.
labda hilo eneo hiyo sijui mita ngapi, lakini kama vile umemtosa mamba. Umeona bwana, ina maana kama nyumbani kwake.
Unaweza kuogelea. Eh.
Umeona, sisi tunayajua maji kutokana na sehemu sisi tulikuwa mpaka wanawake walikuwa wanayogelea, yani kwenda kukata kuni kina mama.
Mm.
Kuna mto mmoja hapo unapita, mto Mpije, enzi hizo ulikuwa una maji mengi kweli kweli, wanaenda kwa kuogelea, wanavuka, wanakata kuni, wakirudi maji yanakuwa shatoka. Kwa sababu ule ni mkono tu, ni mkondo wa bahari. Kwa hiyo sisi kule mpaka wanawake walikuwa wanajua kuogelea.
Okay, sawa. Eh.
Kwa hiyo sisi tukavutiwa na lile swala, kwa sababu kwa nini tusipite njia ya maji?
Mm.
Umeona bwana, maji sisi tunayajua, hata likitokea la kutokea, umeona bwana, tutajua tunanana vipi.
Aha. Eh. Mtaweza kupambana.
Umeona bwana, plani tukaipanga. Umeona bwana, na uzuri tulikuwa tuna connect huku washikaji nini Kigamboni, umeona bwana, Msasani, sometimes sisi tulikuwa tunapiga hapa feri, umeona bwana.
Eh. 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 Eh.
Tukaja tukaliona goma moja, lile goma likawa lina bendera, ambapo sababu huwezi ukaenda kuzamia sehemu, yani unaelekea sehemu wewe hujui unaelekea wapi.
Eh.
Tukaangalia pale tukaona bendera, umeona bwana, kwamba mataifa fulani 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 hili linapita.
Aha. Mlikuwa upande wa Kigamboni?
Umeona bwana. Zilikuwa zimepaki nje. Umeona bandari yetu ndogo, migoma mikubwa ingia.
Eh, eh, eh.
Umeona bwana, tukawa tunasikilizia kwa sababu pia inatakiwa ujue na muda ambao ile itatoka. So mnaenda mle mnajichimbia, umeona, mwisho wa siku linapiga honi, mnajua mmefika, kumbe mpo Kigamboni. Umeona bwana, watu washabugigi, unakuta mtu unakaa mle mwezi mzima, unakuja kutoka unasikia honi hiyo, unajua lishaingia nchi fulani.
Eh.
Umeona bwana, kumbe le uko pale pale Dar es Salaam Kigamboni. Ushaona bwana, tukachunguza kwa sababu ili tuweze kujua muda ambaye hii itaondoka lini.
Eh. Mm.
Basi tukaja kujua baada ya kuwachunguza muda mrefu, tukaja kujua kwamba hii siku fulani usiku safari inaanza.
Mm.
Sisi siku mbili kabla
Eh.
tukaamua kujipenyeza.
Aha.
Na kujipenyeza sisi tumeona njia nyepesi kupitia kuna tobo la nanga ambao pale kuna kuwa ile nanga yenyewe inavyoshuka pale chini, ile nanga zile nyororo yake ni kubwa ya mameli makubwa, inakuwa kama yani upo kama ngazi.
Mm. Eh. Mnyororo ule ni mkubwa sana. Eh.
Umeona bwana, yani mnyororo wake ambao wa kushikia hiyo nanga uko kama ngazi.
Eh.
Kwa hiyo mnapenya pale, mnaingia kwenye ile tobo, baadaye mnaenda kutafuta sehemu ambayo kwenu nyewe itakuwa salama.
Mm. Eh.
Kwa hiyo pale sasa kilichotupeleka pale sisi ambao mpaka tunafanikiwa kuingia mle, kwanza tulijikoki kutafuta maandalizi ya safari.
Maandalizi yalikuwaje? Eh. Mhm.
Maandalizi bwana, vitu ambavyo utakula lakini husikii haja mara kwa mara,
Eh. Mm. Mhm. Yaani hujisikii kwenda chooni.
hujisikii kwenda chooni.
Aha.
Kitu gani? Sisi tukadili na mikate boflo.
Mikate. Aha.
Kwamba yani ule mkate ule, we swala la kunyakunya ile baba ngano ikishaingia inakuwa halipo yani.
Eh.
Sio kila dakika mbili unakula vyakula vingine vinakufanya wewe muda wote. Kwa mfano ule tunda papai, si muda wote wote nani tu linatengeneza mazingira fulani au mayai mayai.
Eh. Eh. Mm. Eh.
Umeona bwana.
Mm.
Sasa tumetayarisha mikate, tukatayarisha maji,
Mm. Mm.
mkate pamoja na tulivaa nani masueta yale, masueta pamoja na kibiriti cha chuma
Masweta. Mhm. Kiberiti cha chuma cha kuwasha hiki. Ah, kile cha hivi papa.
cha chuma, kwa sababu katika bahari hutumii kibiriti cha chwa chwa chwa, unaweza ukabaliza kibiriti kizima ikawa kanjiti moja.
Eh, eh. Eh. Eh.
Umeona bwana, kuna upepo fulani mle unaingia unaitwa mmande, uko kama asili ya mvua hivi ukikupata.
Eh.
Umeona bwana, kibiriti cha chuma kwa ajili ina sigara zetu ambazo tumechukua sigara kwa wavutaji sigara.
Aha. Eh. Mm.
Umeona bwana, tukachukua na pombe kidogo, umeshaona bwana, kalikali kwa ajili ya baridi.
Mm. Eh.
Umeona bwana, konyagi pamoja na bangi.
Aha.
Kwa ajili ya kujichetua kidogo kutokana na hali ya mle.
Eh.
Basi vile vitu baada ya kutayarisha tukaenda na kimtumbwi kile wa unajua katika watu ambao nakumbuka tulioingia mle ilikuwa kama wanne.
Mlikuwa wangapi? Wanne. Aha.
Nakumbuka kama wanne, kama sio watano, wanne, kitu kama hicho, kwa sababu
Mlikuwa mnajuana sana au kuna wengine walikuwa hawajui sana?
kuna watu, kuna mwingine aliamua, kwa sababu kuna mmoja yeye aliingia, lakini yeye alikuwa ni mtu ambaye ameamua kutuskoti na kile kimtumbwi, lakini na yeye alifanya maamuzi hapo hapo kwamba mimi bwana naenda.
Eh.
Umeona, huyo ndo mtu ambao pekee yake, lakini hawa wengine tulikuwa tuna watu ambao tupo tunatoka maeneo ya karibu karibu, tunafahamiana.
Eh.
Umeona bwana, vyakula vikakamilika,
Kwa vyakula vikakamilika. Wingi vilikuwa ni vingi au ni vichache?
vichache kutokana we kama unakula leo mle bwana, hutakiwi kula sana kutokana hata maji yenyewe sio kwamba unakunywa unapiga lita sijui kifuniko nini, yani kwa ajili yako kuloana.
Eh. Mm.
Wewe unajua mle utakaa muda gani, maji ya baridi yanyweki yale baba.
Eh.
Umeona, unaweza ukawa katika bahari afu ukafa na kiu.
Mm.
Ushaona bwana.
Eh.
Kwa hiyo tukaingia na kale kamtumbwi, afu jamaa mwingine akasepa yule, tulobaki mimi, tukaingia kwenye tobo la nanga lile wote, tukafika ndani tukatafuta sehemu ya sefu ambayo ni sehemu ambayo pia karibu na dampri ya chakula ya watu waeti chakula ni wanatupa tupa vyakula nini ambayo mle mle kuna eneo ambao ni dampi yao kwa ajili ya kutupa vile vitu ambao wanaona sasa hakifai.
Mm. Eh. Da, eh. Mm. Havitumiki. Mm.
Umeona,
Hapo ilikuwa ni usiku au mchana mliingia? Wa saa ngapi?
usiku ile ilikuwa yani sina nani kamili, maana tulikuwa hatutumii saa, lakini saa 8 9 hivi.
Eh.
Umeona hakuna mlinzi yoyote, kwa sababu mle vitumbu mitumbwi watu usiku wanapita wanavua dagaa na nani, hawezi wakafikiria kuhusu swala hilo.
Kulikuwa hakuna mlinzi, hawajawaona. Aha.
Alafu yale pale hawatilii mashaka kwamba nani, lakini mle ndani kwenyewe wana ulinzi wao, lakini sio ulinzi wa nje.
Eh. Mhm.
Basi tukaingia tukatafuta hiyo sehemu ambayo ya dampu kwa ajili ya masuala ya kwamba tutakapoishiwa chakula tuweze pale, unaweza ukaenda ukamkuta, maana jamaa si unajua tena mzungu, unaweza ukashangaa samaki upande mzima kaachwa pale, umeona kuku kaliwa nani yupo pale, umeona bwana unapiga kinywaji, umeona hichi kimeshona wakati wewe unabeba, umeona bwana na unajua majalala yao sio kama yetu, takataka zinakaa mwezi mzima.
Mm. Eh. Mhm. Eh. Unapiga. Eh. Eh.
Wenzetu jalala lao unakuta unaweza ukakikuta kipaja lakini kina barafu.
Eh.
Umeona haviozi, umeona kikishafikia kuoza basi huwa wanawatupia tu kama samaki, ni sababu pale zile takataka zenyewe wanaweza kuziweka siku kadhaa yaani kama leo kesho wanamwaga, leo kesho wanamwaga baharini.
Eh. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo wanaponani pale pale we timing, unajua muda wa kutoka.
Mm. Eh.
Na hiyo tumekaa hapo kwa sababu ya kutafuta sehemu hiyo, kama nilivyokuambia, tusije tukaishiwa chakula alafu kwetu sisi ikawa tatizo, na ndio maana tulichagua eneo ambalo lipo karibu na sehemu hao wanapotupa takataka.
Eh. Eh.
Tukatulia.
Aha.
Kutulia. Siku ya pili,
Kuna sehemu za kulala?
baba, mle hakuna kitanda, kwani ile imekuwepo nyumba mle.
Eh.
Wewe unaingia sehemu ambalo unaona hapa pananifaa mimi, kuna nini, umeona bwana, kutake pause, umeona bwana kwamba hili sehemu mimi hata inapopita patrol mimi, umeona kila mtu anakuwa ametulia sehemu yake.
Mm. Eh. Eh. Mm. Ah, mkai yani sio kama sehemu moja kama hivi tunakaa hapa hivi.
Sasa hapo mkitiwa mkononi si wote, umeona, lakini mbele ilitokea hivyo kwamba yani baadaye tulijisahau tukawa tumeona yani, ila ngoja kwanza issue kama hivyo kwamba sisi tumekaa sehemu ile kwa ajili ya kusubiria kwamba kitakapotupwa kitu sisi pale inakuwa wepesi kwetu.
Eh. Eh. Eh.
Siku ya kwanza, siku ya pili, umeona bwana, siku ya tatu usiku oni ikalia kuashiria safari inaanza.
Naona. Sasa siku ya tatu ndo meli inaondoka, mmesikia honi. Ndio maana nyie hesabu zenu zilikuwa mbaya kwa maana ya mpaka siku tatu. Kwa nini msingekaa siku moja kabla meli nikiwa naondoka?
Meli hautakiwi upande leo kama unazamia leo hii iondoke.
Mm. Kwa nini hautakiwi hivyo?
Kunakuwa na utaratibu pale ambao inawezekana nyinyi mkakamatwa kirahisi sana.
Eh.
Inatakiwa uingie kabla utake pause, sababu kabla wale, yani siku ile lazima ipite ile ambayo meli inataka kuondoka.
Yeah. Mm. Aha.
Kwa hiyo nyinyi inatakiwa muingie mapema, mutafute sehemu sahihi ambao mtakapoiona hii.
Mm.
Mkiingia siku hiyo yenyewe mtakuwa na mapepe.
Ah.
Yani siku hiyo ndio mmeingia, siku hiyo dugu ile nani, nyewe mtakuwa na mapepe sababu mmeingia tu mle.
Mm. Mm.
Umeona bwana, tukae wapi tukae wapi, mara patrol zile zinapita, wanapita na nyinyi.
Eh. Mm.
Inatakiwa uingie kabla kwa sababu ya usalama wenu.
Eh. Sema mbona ulikuwa umekaa maji hayafiki?
Maji hayafiki, ni ndani kabisa ya meli, ni upande ambao inakaa mizigo.
Ah. Mlijuaje kama hapa ndo inakaa mizigo?
Sisi tunaifahamu meli, sababu huwezi kuingia kwenye meli bila kuijua meli.
Ah, mnaijua. Mlijuaje nyie meli?
Umeona, tuliijua meli kwa sababu tunajua kwamba meli ya mafuta mfumo wake uko vipi, meli ya abiria mfumo wake uko vipi, meli inayobeba mizigo mfumo wake uko vipi.
Ah. Mm.
Umeona, tuishalitambua hilo, na ndio maana tukaona moja kwa moja sehemu fulani tukiingia sehemu ndio itakayotufaa.
Mm. Ah, okay.
Umeona bwana, Na meli ikapiga honi kuashiria safari inaanza.
Meli ikapiga honi. Mlivyosikia ile honi kwanza ilikuwaje nyie kwenu hapo?
Hapo sasa kila mtu alistuka.
Mm. Eh.
Umeona bwana, alistuka kutokana kwanza kabisa yani ile ni mfano wake kwamba kama mnapotaka kuingia katika uwanja wa kivita, aidha muwe na ndege au muwe na gari, pale kamanda yenu huwa anaeleza sasa, kuweni mtayari.
Eh. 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 Mm. Mm.
Umeona bwana, tumefika eneo husika, sio muda mrefu baada ya dakika 5 mnatakiwa sasa nyinyi mruke kutoka kwenye hii ndege na mkanyage ardhi ya eneo hilo.
Mm. Mm.
Kila mtu pale huwa sasa mizimu, umeona Mungu, sijui nani unamuomba, kwa sababu unajua hapa kuna mawili, endapo nakanyaga hapa ndio kawa mwisho wangu au nikarudi salama.
Eh. Mm.
Kwa hiyo pale kila mwanajeshi kidogo anakuwa yuko sawa.
Mm.
Yaani unaweza ukakuta mtu anatukana tu mfululizo, umeona bwana, unaweza ukakuta mtu anamwomba Mungu, ukamkuta mtu anachukua picha ya familia yake anaitazama, umeona, kwa sababu anajua kabisa sasa tunapoingia hapa sasa tunakuwa tofauti.
Oh, amechanganyikiwa au? Eh. Eh. Mm. Eh.
Na sisi pale tulistuka kwa sababu sasa tunaiacha nchi yetu, tunaondoka, na huko tunapoenda hatuna ndugu jamaa wala connect yoyote.
Mnaondoka. Mm. Mm.
Simu kipindi kile bado SMS ya dole gumba kupigisha vibandani, umeona bwana, mambo akina Soggy Doggy Anter sijui kibanda cha simu, ushaona bwana.
Mm. Mm. Mm.
Kipindi kile hamna mambo ya mawasiliano hayo bado alikuwa hajashamili shamili, machache.
Eh, ilikuwa machache.
Umeona mwenye simu anaonekana mshua na simu lenyewe hilo, umeona bwana, kama radio call.
Eh. Eh.
Basi umeona bwana, dude lile likanani kweli, kasikia mtetemo ule, lina injini kubwa, umeona bwana, kaka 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 kaka, linaachia nanga lile dude.
Inaachia nanga hiyo.
Na sisi tulipokuwepo hatuko mbali sana na eneo ya nanga ni hapo nani.
Eh. Eh.
Basi safari ikaanza,
Pale ilikuwa ni furaha au ni huzuni?
sio furaha, hofu.
Mm. Hofu.
Sio furaha, yani tulikuwa na hofu sababu mwingine anasema sijui nitoke, umeona bwana,
Eh. Ajiruzi arudi.
sijui nitoke, sijui vipi.
Eh.
Umeona pale bwana, hakuna furaha pale, hamna hata mtu aliongea. Yani tulikaa karibuni hata dakika 30, yani nusu saa, hamna mtu aliyeongea chochote, ambao lile dude linaondoka.
Kuna wewe uliomba?
Kuomba
Uliomba Mungu, uliomba mizimu, kuna dua ulifanya wakati unaondoka?
mimi mwanangu nilichanganya changanya.
Ulichanganya vipi?
Nilichanganya kwenye maombi yangu. Kwanza nimemwomba Mungu, nikaomba mizimu, umeona bwana, ushaona bwana, yani kila kitu nilichoona pale kinapaswa pale.
Eh. Eh. Mm.
Hadi watu ambao walotangulia mbele yake mababu nini, sasa nisimamieni.
Eh.
Umeona bwana, mimi naondoka.
Naenda.
Kwa hiyo niliomba, lakini kuomba huko sikuomba kwa Mungu pekee, niliomba kwa vitu vingi.
Eh. Eh. Eh.
Umeona, yani yeye nakuta yote ikidunda huku huku nakubaliwa.
Eh.
Umeona bwana, duda likasepa. Umeona bwana, tukawa tunaelekea, kila mtu tena anajua anachokifanya.
Nusu saa mpo kimya.
Nusu saa tuko kimya, tunatazamana.
Mm.
Sasa ngoma imeng'oka ile.
Mm.
Siku ya kwanza, siku ya pili, unajua yale madude hayana kasi.
Meli.
Yaani madude haya mazigo makubwa haya mizigo mpaka lifike bahari kubwa huko.
Eh.
Lakini humu anakuwa mdogo mdogo.
Yako taratibu. Eh.
Basi bwana, tumekula vile vitu, vile vitu vikakata, vimeisha.
Mm. Vikakata vipi? Mlitumia ndani ya muda gani?
Ile yani kama 5 6 tu hivi.
Siku 5 6.
Sababu si tulichukua mikate sasa unakuta ile unabugia, unakuta yani sasa unaangalia yani ufikirii kwamba mimi nitatumia muda gani wa safari, bali wewe unaangalia kwamba nikibugia hivi naweza nikakaa muda kadhaa njaa sitosikia, unashangaa ubao unakata tena.
Mm. Yeah.
Unaenda, si unajua mkate nao huwezi ukashiba.
Yeah.
Yaani ni chakula ambacho hakifai kwa njaa.
Okay.
Unajua kuna vyakula vingine havifai kwa njaa. Yaani unakula ili mradi tu kuna sehemu minyoo inasumbua unaenda kuziba mle.
Mm.
Sababu si unajua mnyoo una kawaida.
Yeah.
Ukiangalia muda huu jamaa bado hajaingiza kitu, unakusikilizia kwamba mshikaji sasa hivi asubuhi hajaingiza kitu.
Mm. Yeah. Yeah.
Wanasikilizia sikilizia, ikifika mchana na mshikaji huu muda wa lunch hajaingiza kitu, sasa hivi tunaanza kumng'ata yeye.
Mm.
Kwa sababu sisi humu hakuna kitu ambacho tunakipata.
Yeah.
Mwisho wa siku akiona kimya ndo wanaanza kufanya shughuli yao humu.
Ah, okay.
Umeona bwana? Kwa hiyo minyoo inaposumbua wewe unakata unagonga.
Mlikuwa mnakula sana au kidogo?
Unajua? Tulikuwa tunakula kidogo kidogo, ila sasa
Mlikuwa mnapimiana, yani wewe ili sasa tusimalize mapema, wewe utakula.
kwani kila mtu anakula mkate nani wa mwenzake? Kila mtu ana mkate wake.
Yeah. Wewe ulichukua mingapi?
Kila mtu ana mkate wake. Mimi mikate niliyochukua ilikuwa mikate kama 7.
7.
Umeona bwana? Sasa kila mtu anakula mkate wake, lakini sasa chakula chenyewe kile ni chakula cha aina moja.
Yeah.
Ina maana utakula asubuhi, utakula mchana, utakula na jioni.
Yeah.
Umeona bwana? Kwa hiyo
Mlikuwa mna milo mitatu, mnakula mara tatu tena mpo safarini.
yani hapo wewe utaangalia. Umeona bwana kwamba inatakiwa mimi nile hivi au vipi?
Eh.
Lakini sometime unaweza mtu ukapiga asubuhi, umeona, mchana ukapata maji kidogo, jioni ukapiga.
Mm. Mm. Eh. Ah.
Umeona bwana?
Mm. Oya, Shebi, kuna mwamvuli hapo.
Ushaona bwana?
Eh.
Basi
Mm. Aha.
tukawa tunapiga piga kama hivyo, baadaye mzigo ule kila mtu kakata.
Mm. Mm. Aha.
Ushaona bwana eh?
Mm. Mm.
Yule ambaye aliyetunza sana kama mimi yangu, unakuta jamaa ananitolea macho.
Mm. Yeye kamaliza.
Kashamaliza. Sasa unafanyaje mwanangu?
Eh.
Mpo safarini tena mshaingia kinani.
Mm.
Haina jinsi. Umeona bwana, unampa.
Unampa. Mm.
Mwisho wa siku mzigo ule ukakata, mwingine hajui kusevu. Umeona bwana?
Yeah.
Basi ikawa sasa sisi tunafanya mpango wa kutoka nje kwenda kwenye dampi kwenda kutafuta chochote kitu, lakini kupeana zamu na umakini kwamba kila inapofika muda fulani night anatoka huyu mmoja anaingia kule anaenda kuangalia.
Mm. Chakula. Mm. Mmoja.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.